Vikoba, sijui makundi ya harusi, makundi ya nini, ndio wanaweza kudumbukia wengine, ila makundi ya mashindano ya CAF anakwenda Young Africans Sports Club peke yake msimu huu. Hii sio kauli ya kuwa na mashaka nayo, ni kauli ya mtu anayejua mpira na nina uhakika nayo.
Licha ya mtelezo wa Libya.
Na baada ya mechi moja tu nyie mtakuja kusema Ali alisema. Mtakuja kusema
Wanasema mnawasahau CBE wa kwenu, mnaongelea Al Hilal Tripoli wa kwao.
Sheikh, Yanga level iliyofika sasa hivi ikaumizwe kichwa na wanafunzi wa chuo. Sisi tunaumiza kichwa Ali, tunaumiza kichwa. Hebu sikilizeni bwana. Sisi msimu huu au CB hii sijui CB gani huko walipo ndio wanatakiwa waiwaze Yanga.
Commercial Bank of Ethiopia.
Yaani wa vichwa viume. Sisi tunawaza kufika mbali. Tuje tuumize kichwa na huyu, tutatoka hapa tutakwenda Ethiopia, tutamkanda pale pale Ethiopia, tutakuja hapa tutakuja kumshona kummaliza. Yaani Yanga imefika sasa hivi ndugu zanguni, hizo level za hizi timu hizi ndogo ndogo kutishia nazo tushavuka. Huwezi kuitishia Yanga na vitimu vidogo vidogo hivyo. Yanga ishavuka hizo level shehe wangu.
Sawa.
Sawa.
Tuko mbali mno.
Sawa sawa. Kwa kumalizia bado nataka bado na Ahmed ya Qur'an.
Nimemuomba Mufti. Nimeomba Mufti hapa na ametudokeza kwamba muda huo utakuwepo. Na nimshukuru sana Mufti kwa kukubali ombi langu. Tarehe 31. Unajua Qur'ani haipo kama Sabasaba.
Yeah.
Yaani kwa sababu unajua Qur'an ukafanya kama unapofanya wale wanyama pale Sabasaba.
Maonyesho.
Nataka tukafanye shindano. Mimi, Ahmed na Ibwe tufanye shindano la kuhifadhi Qur'an pale. Shehe alete aya, mtu amalizie. Alete aya, amalizie.
Taweza Ali?
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Ibwe kasharuka asema Ahmed katuacha mbali.
Hataki.
Sio mambo yake.
Ah, kataja kabisa. Ahmed katuacha mbali.
Ibwe sasa hajui, Ibwe hajui vitu.
Wewe bado unataka kukubali? Okay.
Ahmed amekuja leo pale ameandika vitu. Nyie hamjaona, mimi nilikuwa nimekaa pale mbele nimeona karatasi toka mwanzo. Naambia mbona umeandika Kiarabu kingi?
Kwa maana usiku hajalala, Ahmed alikuwa anaandika.
Hajalala.
Alikuwa nakariri.
Mimi mkuniona pale mwanzo. Naambia shehe, mbona karatasi yako ina Viarabu vingi?
Eh?
Na nina uhakika kaandikiwa na mtu, kwa hiyo usiku alikuwa anakariri.
Ah. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unaelewa kilichoandikwa kwenye ile karatasi.
Ndio maana nikamuuliza nini hii, akaniambia nimekuja hapa tulieni. Kumbe lengo lake akiojiwa anasoma hatua moja, akiojiwa anasoma.
Nimejipanga.
Sasa ili kumaliza mzizi wa fitina, twende mahala ambapo karatasi itakuwa hazipo, peni itakuwa haipo, utakaa kwenye kiti chako, ustadhi pale, wewe umepewa yako mic, unapewa, unaendelea.
Okay. Ah, uhifadhi wa Qur'an.
Uhifadhi wa Qur'an.
Sio kusoma.
Yaani sio kusoma, ushavuka hizo ni level za kina nani?
Na Mama Samia anaangalia.
Anaangalia rais wa nchi, unakaa pale unaulizwa. Hamna karatasi wala hamna mufti pale kukutumia pembeni. Mwenyewe ndio nataka twende pale.
Ahmed kasema usiulilie moto kaka.
Nafanya hapa namna anachokijua. Mimi namjua Ahmed kuliko nyinyi wote hapa. Namjua vizuri shewa, namjua vizuri.
Sawa sawa.
Hajui alifu wala be.
Ah, kaka lili.
Zaidi ya kuandikiwa. Amekariri pale. Mimi nikamwambia karatasi yako umejaa Kiarabu, shehe, shida nini? Kumbe kajipanga. Kama nikifika tu baada bismillah aya ya kwanza nipige.
Kwamba nitoka usiku hiyo kasoma.
Toka usiku nikifika nipige.
Okay.
Nikamwambia sasa huyu sitaki kushindana naye hapa. Acha niombe shindano la wazi ili Afrika ikaone na Rais Samia aone nani kijana ambaye Qur'ani ipo kwenye kifua chake. Si Qur'ani shaka tumeisoma muda mrefu, ipo hapa kwenye vifua vyetu.
Mmetulia tu.
Tumetulia.
Kwa namna
Sleeping giant.
Umenielewa?
ile Qurani inakaa kweli.
Kwa namna gani?
Ya uchambuzi wa makameramani.
Sleeping giant nyinyi.
Yaani Qur'ani ikishakaa kifuani unakuwa unajiamini. Huna haja ya kutembea na vikaratasi unasoma soma. Ikishakaa hapa popote.
Natiririka.
Na ndio maana na confidence ya kuomba shindano pale kwa Mkapa. Aje kama anajiamini, aje kwa Mkapa tusome.
Kila la kheri.
Asante.